Sijua yuko wapi?
Nijue.
Kwa nini?
Si ametoka tu, mimi sijajua alikoenda.
Ameenda wapi?
Sifahamu.
Dada yako yuko wapi?
Sijui.
Kamtafute.
You know, yeah, understand. What I wonder here is immediately fear about. I'm a teacher. That is my profession.
Halo, mambo?
Poa, vipi?
Mimi niko poa.
But sure, after that time, after this moment,
Uko wapi? Kweli?
you are heart is so big, understand?
Nimekumisi.
I miss you too. Niambie.
Nataka nikuone man.
Yeah, that's the.
Asa tufanyeje?
Ah, siogopi, natumia akili tu.
Shemeji yangu mjinga wewe.
Wewe fanya mpango uchukue ndoo uende mtoni hapo kwenye ule mbuyu ule.
You know, one sometime be careful.
Si unajua mimi nimezungukwa na wambea wengi.
Ah, usijali kuhusu wambea, wewe usiwaogope.
When I bought this tea,
Wewe chukua ndoo tu tukutane mtoni.
Aya basi ngoja nifanye hivyo.
Haya.
we making.
Shoga, mtolea ananiita ndio yule pale, ngoja nikaongee naye basi nichotee.
Na wewe naye mambo yako.
Subiri.
Haya, angalia lakini.
Ah, subiri jamani, sasa hivi tu.
Angalia.
Chotee basi.
Toa ndoo.
Demu mwenyewe mkali.
Tena.
Sawa mwangu. Waamini wache kidogo basi.
Shwari bwana mambo, haina noma.
Poa. Shemeji mambo?
Poa vipi?
Safi.
Mambo.
Poa vipi?
Mzima.
Mzima naambie.
Unajua nimekukumbuka.
Mimi mwenyewe nimekukumbuka.
Imebidi nje nikuone kabisa. Imebidi nje nikuone kabisa. Kabisa.
Si unajua hata hivyo mimi mwenyewe mtaani hapa ni wambea wengi.
Ah, achana nao. Wa mtaani hawana mambo hao. Unajua mimi nakupenda.
Asante.
Vipi leo utapata muda?
Muda waje labda.
Eh. Nataka uje kwangu leo.
Nikipata nitakuja basi.
Basi jitahidi.
Aya poa, kwa heri.
Asante. Oh, achana nao watu wenyewe hawana maana hawa.
Ah, mwangu hao Mbeya tu. Kwanza demu mwenyewe mkali mwangu.
Kweli mwana.
Ah, mkali wangu. Ah, oya dogo vipi? Matatizo gani babu?
Yule jamaa wako yule kaniharibia shishi yangu.
Ah, kakuharibia kivipi sasa?
Yaani yule demu mimi nampenda.
Sasa unampenda babu, wewe si mdogo babu, au umelewa nini?
Wewe msielewa.
Una kichaa?
Sina kichaa.
Dogo akili zako labda haziko timamu. Yaani ile sawa na mazako yule babu.
Maza yule?
Eh.
Yule sio maza wangu yule demu wangu.
Unakwama wapi au unateseka?
Siteseki mimi.
Sasa.
Nampenda. Akamwambia yule.
Oh, mwanangu unaongea na huyu mtoto wa nini mwanangu? Hebu tuende tujikatae bwana.
Oya wapi babu, wapi babu? Wapi sasa?
Twende.
Ish, vipi tena? Chizi mwenyewe.
Mara ngapi?
Mara nyingi.
Mimi nashukuru kwa uzuri.
Kwa hiyo ngoja si tuende, asije akatukuta huko. Tumekuletea tu haya maneno.
Nani?
Mlinde mwanae huyo mwanaume huyo.
Sio. La, huyu mtoto jamani, sio na maadili gani? Mbona yuko tofauti mavazi, tofauti na wenzie? Sio na tabia gani? Baba yake ukimwambia achukue hatua yoyote. Yaani, sio tumfanyeje huyu? Mimi baba yake akija nitamwambia tu, nione atachukua hatua gani. Mtoto tafikiri kalalamika. Sijapata kuona mtoto kama huyu.
Kuna nini?
Si huyu mwanao anazurura?
Amefanya nini?
Anazurura tu, anataka kukaa nyumbani.
Usimfoke mfoke mwanangu.
Shukuru nimekuona bwana.
Ndio.
Nilikuwa nakuja kwako kuhusiana na mwanao.
Nini cha ajabu mama?
Mwanao yuko na mwanangu na anampotezea muda mwingi.
Wako na mwanao wanaenda wapi?
Wameshakuwa na mahusiano, baadhi ya watu wameshawahi kuniambia kwamba wana mahusiano.
Una uhakika mama?
Mimi sijashuhudia, lakini watu wengi wanasema, na huo lisemwalo lipo.
Inawezekana huyu binti wako wewe ndio huyu ambalo ni tatizo la kumpoteza hata kijana wangu. Mimi nitakukubalia vipi wakati kijana wangu hajaongea?
Sio kweli, yule hawezi kuambia mambo kama haya.
Ila wewe wakoko anakwambia.
Mimi nimeambiwa na watu hata hivyo. Yeye pia hawezi kuniambia.
Sasa watu ndio wanakuwa na mwanao, basi si mwanangu.
Basi mimi nasemaje, lisemwalo lipo.
Na kama alipo basi sasa alipo mimi nina imani.
Linakuja. Wewe huwezi kumthibitishia.
Wewe unamthibitishaje wa kwako?
Mimi watu wameniambia.
Mimi nilikuja kukusalimu. Haya mambo ya mwanao na mwanangu yamekwisha mama, kwa heri.
Hayawezi kuisha. Kwa sababu hatujui hatima yake itakuwa nini.
Na kama hawezi kuisha tutamaliza inavyowezekana.
Itawezekana hivyo vile itakavyowezekana.
Basi tutamaliza mama.
Haya basi, safari njema.
Mimi kwa heri. Haya mamangu.
Eh.
Kisomanoni.
Karibu
Kilichonileta mimi hapa, roho yangu inataka kutoka. Alichonifanyizia mke wa Muhomi sikija kifurahia hata kidogo. Haki ya Mungu, roho yangu inaniuma, mtoto wa Kifipa, natamani nikajinyongee jamba la Mfipa mimi. Alichokifanya kusema kijana wangu anatembea na mwanae, alafu mimi ananiita kwa watu, anaanza kunizogoa. Hili swala silitaki kabisa hapa duniani. Na linanitia wenda wazimu sasa. Kinachoendea huku tutafanya na vibaya.
Bwana Kanuti, karibu karibu bwana.
Hili sijakuja kusalimiana wala kumwambia mzee, mimi mwenyewe nimeacha shamba langu kule, nimekuja hapa ili niweze ingalau kupunguza hasira. Jaziba mtu wangu, nataka kufa. Kisoma nani?
Hii ni dunia Bwana Kanuti. Hebu naomba utulie kwanza tuongee, kwa sababu changamoto za dunia ni nyingi, majaribu ya dunia ni mengi.
Ndio. Ingalao changamoto ni nyingi. Kitu kikubwa ni kinachoniumiza mimi, yule binti kwenye familia yetu sisi tunamuona kama kinyago. Ni bora kijana wangu nichukue nipeleke Rukwa akaoa kule Mfipa mwenzie kuliko na sibagui kabila. Ila kinachoniuma yule binti simuhitaji mimi. Ndugu Kisomanoni, hilo ni tatizo.
Bwana Kanuti, naomba utulie kidogo, utulie kidogo. Unajua
Hata nikitulia hili tatizo litaishaje?
sasa tuongee kidogo, tuongee.
Sasa bwana Kisomanoni, mimi nadhani kwa hii dharau na huyu mwanamke, mimi nimemaliza hivi na kwenda. Sitaki ushauri mzee. Kwa heri bwana Kisomanoni.
Bwana Kanuti, punguza hasira, punguza hasira, yataisha.
Kwa heri kabisa, naenda. Sitaki ushauri. Ndio naenda hivyo.
Haya baba, ila yataisha.
Hivyo ndio naenda.
Bwana huyu mzee Kanuti amekasirika sana, ila kwa kweli binadamu bwana wanatofautiana kimawazo. Mambo mengine haya ni ya kuelewana, kukaa na wazee wenzio na kuelewana na kujenga, lakini hasira ni hasara.
Mambo yakakaa vizuri. Omba Mungu amsaidie ili mambo yakae vizuri. Si vizuri watu wazima kugombana mitaani tani, haipendezi. Huyu ndugu yangu kachukia sana. Bwana Kanuti, angalia vitunguu sikanyage ndugu yangu bwana, haya ataisha tu.
Toa viatu. Sehemu hii sio yenyewe ya kuingia ovyo tu. Karibuni. Shida. Toka hapo, umekuja na viatu vya nini hapo? Unaingia na viatu. Hii sehemu sio yenyewe hii ya kuingia ovyo. Shida, leta shida hapo.
Mimi na mpenzi wangu
Mpenzi wa nini wewe, mtoto mdogo hivi unatafuta umedhulumiwa na nani wewe?
nimedhulumiwa mpenzi wangu.
Toka hapa, sisi hatutaki mambo ya mapenzi hapo. Usomi wewe. Kwenda huko bwana. Tunataka shida maalum hapa. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Namhitaji mganga wazee.
Unamjua mganga?
Mganga
Unamjua?
labda ni wewe.
Unamjua mganga? Mimi sio mganga.
Eti mganga, mimi sio mganga.
Sasa nina shida wazee.
Shida gani?
Shida nilionayo namtaka mganga.
Mganga yuko vipi? Unamjua?
Nyinyi ndio mtanielewesha au kama ni nyinyi wenyewe mnisaidie, nina tatizo mimi.
Tatizo gani wewe?
Tatizo ni kubwa. Ndio maana limenileta hapa haraka.
Kutokunyoa ndevu au maana naona ndevu kama stili waya au vipi?
Naomba nisaidiwe. Naomba nisaidiwe. Naomba nisaidiwe. Nina tatizo.
Tatizo gani?
Tatizo ni kubwa sana. Mganga nikishamuona kama ni wewe, mganga
Mganga umuoni? Mganga umuoni?
Kwani wewe
yuko wapi?
Umuoni mganga?
Au ni nyinyi wenyewe?
Mganga umuoni?
Yuko wapi sasa mganga?
Mganga umuoni?
Na shida kubwa sana.
Shida gani?
Kaa mzee tuzungumze. Ah, mbona umepotea? Kaenda wapi? Mbona alikuwa hapa hapa? Ameenda wapi tena jamani?
umuoni?
Eh? Eh?
Wewe tulia do.
Sasa hii shida itaisha lini?
Shida isha hapo, umefika ndo mahala penyewe hapa.
Ah. Hii tabu kabisa.
Mganga yupo, shida zimeisha.
Hii shida tupu hapa.
Wewe yupo, utamuona tu.
Mganga mwenyewe anahama hama tu. Eh? Eh? Ya?
Nipo hapa kijana.
Ndio. Ndio.
Umefika kijana.
Ndio.
Ya, sema shida yako.
Ndio. Shida yangu mimi nimekuja. Shida iliyonileta hapa, kuna mtu anayesumbua kijana wangu mimi.
Niambie. Nani huyo?
Yupo bwana, binti mmoja.
Nani?
Huyo binti anamsumbua kijana wangu, na sisi kwenye familia yule kijana, yule binti hatumtaki.
Wewe.
Hilo ndio msaada.
Wewe.
Huo ndio msaada nataka unisaidie. Na huyu msichana anayesumbua mtoto wangu nataka nimkomeshe.
Unataka kumkomeshe? Ni nani jina anaitwa?
Huyu anaitwa Hungi.
Anaitwa Hungi.
Anaitwa Hungi.
Ngoja basi tumwangalie. Ya. Ngoja basi tumuone. Mwana walile, omugango mwana walile, omugango mwana walile, omugango mwana walile. Ndo huyu. Ndo huyu.
Mbona sioni? Mbona sioni hapa?
Ndo huyu.
Mbona sioni mganga?
Ndo huyu. Ndo mwenye.
Ndio huyu huyu. Sasa hapa mganga, imebaki ni wewe. Hapa kazi kwako mganga. Lakini ni huyu huyu muhusika.
Ndio. Ndio nimekusikia.
Ndio.
Ngoja basi tumtengeneze, tumfanye basi manjonjo, tumfanye manjonjo.
Manjonjo yani huyu ikiwezekana afe kabisa ili achane na mwanangu.
Unataka afe kabisa?
Yaani kituko chochote kikubwa apewe.
Wana kazi ndogo tu hiyo.
Itengeneze mganga, tutamaliza kwa gharama yoyote kuliko mtoto wangu kuchezewa chezewa.
Wana kazi ndogo tu hiyo. Unatoa shilingi ngapi sasa?
Wewe ndio unasema mwenye ng'ombe ndio sema mimi nalipa. Ila hili tatizo liishe.
Ya, milioni utatoa.
Tatoa.
Eti wa vijana wangu vipi?
Hapo sawa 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 sawa.
Eh?
Vizuri, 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 vizuri.
Yaani atoe. Hatudanganywi.
Hatudanganywi?
Hatudanganywi.
Hatudanganywi?
Hapa patakatifu, ikulu ya
Sawa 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 sawa. Sasa mimi nafanya sasa hivi unamkosa aliyefanya hivyo.
Nafuu.
Haya basi. Umugango mwana walile, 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 umugango mwana walile. Vijana, Niambieni.
Kweli kweli huyu amefanikisha.
Sasa tufanye mambo makali makali makali. Huyu kijana ameshafanikisha.
Eh? Amefanikisha.
Ameshafanikisha.
Eh? Si unaona hiyo damu hiyo?
Naiona.
Eh?
Naiona hii.
Tumeona.
Naiona hii damu.
Tumeona.
Umefanikisha au hujafanikisha?
Sasa mpaka nikishaona pale kwamba maneno yametulia, kwa maana tayari inakuwa tumefika kwenye mwafaka.
Hamna shida. Hamna shida. Si umeona lakini
Kumuona nimemuona, ila sasa sijaona tukio
damu hii hauoni damu hapo?
yenyewe nimeiona. Waganga, kwa sababu tumefika kwenye kitu cha mwafaka. Mimi jamani, nikahakikishe
Ya.
Aha.
nadhani niwaage. Na mara nyingi kwa mganga wanasemaga unaondoka kama unatoka kimya kimya.
Ya. Unaondoka tu.
Sasa wazee, hii kazi nadhani nikahakikishe.
Shala.
Hamna shida.
Haya, ongera.
Shala. Shala.
Niwaambie hivi, huyu jamaa huyu anataka yeye kumuua mtu. Jamani, sisi waganga hatutakiwi hivi kumuua mtu, au sio?
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Tunataka kumponyesha.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Inatakiwa huyu jamaa, inatakiwa mnachangia wazo gani kama nyinyi?
Aha. Mimi nimeshagundua huyu hela zimemwasha. Mtu anasema nina hela, nina hela, nataka nimalize shida.
Simamwasha. Aha.
Haiwezekaniki. Yaani sisi ni kuponyesha.
Sisi hatuwagi,
Tunataka mtu apone. Na huyu sisi tumekula hela tumeilamba na mtu anapona.
tunamponyesha sisi.
Hatuna tiba yetu hapa kijijini sisi ni kuponyesha tu.
Sisi hatuui. Ndio tuliopewa na wakurugenzi.
Tuliopewa ni kuponyesha.
Kweli mtu hatuui sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anapona.
Tulia.
Kuchanganyikiwa bibi wewe.
Sikiliza nikwambie.
Upo hapo ulipopita unamalizia ukoko.
Na ndio umeolewa?
Ndio, nimeolewa bibi wewe mwenyewe unatembea huko kwenye visima.
Hujaolewa. Yaani na kwanza nampa pole sana, nampa pole sana.
Wewe unatembea huko kwenye visima huko.
Yaani umetoka na jiangalie kwanza kutoka sijui mpaka unaenda. Unanifuatilia ni mtoto wako? Acha umbea mwanamke.
Lazima nikufuatilie mtoto mdogo, acha ujinga.
Acha umbea dada.
Acha ujinga. Umbea kwa mwanamke kusutwa
Fuata nyumbani kwako. Fanya umbea wa chumbani kwako.
Achana naye bibi huyo, wakute na
suna.
Fuata umbea wa
wengine.
Upo.
chumbani kwako dada.
Maana walikuwa wako wanne,
We tulia wewe.
Tena wewe
Ngoja
wapate kwa
sikia, umbea kwa mwanamke kusutwa suna.
nimpe huyu yani. Sikiliza nikwambie, fuata umbea dada wa chumbani kwako, usifuate umbea wangu mie.
He, lazima niseme.
Hujanizaa huko nyonyo.
Lazima niseme kwa sababu nina sababu.
Yaani ndo umeolewa. Mungu wangu.
Wewe inakuhusu nini?
Wewe hujaolewa, wewe hujaolewa ila umeoa.
Unataka uolewe? Unataka uolewe? Unataka uolewe?
Sio kama nataka kuolewa. Wewe utanifuatiliaje mimi?
Na kufuatilia kwa sababu uko visimani ovyo mwanamke.
Unatoka hapa mpaka kwa mama yangu eti kwenda kumwambia. Sasa sikiza, umbea uache. Fuata nyumbani kwako nyonyo.
Ebu nenda huko ovyo, mavisimani tu huko.
Hilo nalo neno bibi.
Neno bibi, umbea suna.
Lakini kweli nimekufa bibi.
We, ukweli wenyewe ndio huo.
Ndio hivyo, fuata chumbani kwako, usinifuatie mie.
Na kufuatilia.
Tena.
Hiyo trailer tu.
Bora. Oya. Dai.
Weza nyewe wenyewe mimi naondoka.
Usimfuatilie na wewe.
Yaani nikimkuta huko, nitakachomfanya wewe mwache nimkute huko mavisimani huko. Yaani hapa namaliza vyombo namfuata huko kwa huyo mama yake, huyo mbea kama mwanae. Yaani hapa kwangu anakuja kunigombanisha na watu mimi huyu. Yaani huyu. Sijamaliza. Wewe Salha wewe. Njoo hapa malizie hivi vyombo niende huko.
Ah, fundi vipi? Mashine bado?
Bado.
Nini shida?
Tunaona kwamba pikipiki lako limeharibika hapa.
Ah, bwana fundi unazingua bwana.
Ndio narekebisha.
Nini shida sasa fundi?
Pikipiki lako si limechoka? Wewe unaonaje kwanza pikipiki manya yenyewe imekata?
Ah. Sasa si ufunge.
Ah, sinafunga wewe utakujaje kufunga umechanganyikiwa?
Fundi gani au fundi wa kuungaunga tu? Ah, nimechanganyikiwa.
Acha nifunge pikipiki yako hapa, alafu nikishamaliza nitakwambia. Sio na haraka gani?
Ah, wewe kwa nini unafanya polepole bwana? Wewe si fundi umesomea?
Naharakisha, nimesubiri kitu ambacho nataka nije niweke. Kuna
Nini bwana wewe? Kazana basi.
gia nani hapo nataka niweke hapa. Hii hapa.
Mbona kigugumizi bwana fundi?
Hapana, umeniharakisha mjomba. Sasa vipi unakuja kwa haraka haraka hivi? We subiri kitu chako tuje tufunge.
Ah, kazana basi.
Niweke kipya nimalizie. We vipi mzee?
Ah, kazana basi wewe fundi bwana.
Nenda ukakae, fuata shughuli zako mzee, mimi nimalize kazi yangu hapa bwana.
Shughuli gani bwana? Mimi ndo nimekuja hapa sasa wewe fundi namna gani bwana?
Sawa, namalizia, sina subiri kitu kipya niweke.
Malizia basi.
Haya bwana, we nenda bwana ukanisubiria, umechanganyikiwa wewe mzee bwana.
Nimechanganyikiwa nini fundi tena?
Ah, nimechanganyikiwa mzee. We niache nimalizie hii kazi yangu, wewe usiniharakishe mimi hapa.
Kazana basi. Sema ni waamuzi. Mimi naondoka.
Ondoka bwana.
Wewe mami. Njoo basi, mbona unapita hivyo?
Ah, mimi bwana nina haraka zangu bwana.
Njoo basi tusalimie basi. Mbona upate wewe?
Nini mzee? Mzee ng'ombe wapi? Nini? Mbona salama, kwema kwema.
Vipi basi? Karibu karibu. Kwema kabisa hali.
Ah, kwema kwema.
Kwema baya.
Mimi ni haraka bwana.
Bwana, mbona nasikia kwamba unatembea na binti wako, ni kweli?
Mzee, unasemaje mzee wangu?
Mbona ni kweli?
Unasemaje? Wewe mzee nakuheshimu sana.
Ndio.
Wewe unajua?
Si, bwana samahani.
Wewe mzee nakuheshimu sana.
Bwana wewe. Rudi tukwambie vizuri.
Naona itakuwa ni kweli.
Rudi.
Jamani nakufa.
Pole dada, umekula nini leo dada?
Tumbo jamani, tumbo linaniuma.
Pole pole pole. Pole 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 pole.
Tumbo.
Umekula nini? Umekula nini? Sasa nitafanyaje jamani, hamna hata pole.
Tumbo, tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma jamani.
Halo. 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 Shangazi, dada anaumwa huku, wai tuje tumpeleke kwa mganga.
Tumbo linaniuma jamani.
Wai kushangazi, wai wai. Shangazi, dada amezidiwa huko.
Tumbo.
Pole pole.
Nini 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 nini?
Tumbo linaniuma.
Imeanza lini jamani mwanangu, jamani shangazi? Jamani, eh?
Shangazi, tumbo.
Jamani, sasa yani jamani, tufanyeje basi? Au tumpeleke kwa mganga jamani? Eh? Akasaidiwe jamani, eh? Jamani, imeanza muda mrefu. Shangazi nyamaza basi, shangazi nimekuja.
Shangazi, tumbo.
Mimi shangazi yako nimekuja. Tulia basi. Tulia. Tulia. Eh? Tulia basi. Mamake yuko wapi? Eh? Jamani wifi naye kacha mtoto anaumwa.
Tumbo jamani linaniuma.
Jamani, nyamaza basi. Jeje mimi yani nimechoka matatizo haya. Wifi naye yuko wapi jamani? Eh?
Tumbo jamani linaniuma.
Yaani wifi anaacha mtoto anaumwa. Amemwacha anaumwa. Eh? Kamwachaje hivi jamani? Tampeleka wapi? Au tuende kwa waganga? Eh? Au twende kwenye tiba jamani akasaidiwe huyu. Eh?
Asi tumbo.
Jamani, nifanyeje? Nifanye nini jamani? Ha? Wifi yangu naye. Si waga yukoje? Ha? Hebu wewe baki nyumbani, si ngoja twende na mgonjwa. Eh? Nyamaza basi. Nyamaza shangazi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, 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 nyamaza.
Mmeshapika?
Bado sijapika.
Kwa nini?
Nilikuwa naosha vyombo. Dada akawa anaumwa ndio nikampigia simu shangazi.
Akampeleka kwa mganga.
Anaumwa?
Ndio.
Anaumwa nini?
Tumbo.
Mko mganga wapi?
Kwa mganga yule hapa.
Hebu twende tupeleke.
Una hali hii. Atakukuta umefariki atakuja kuniambiaje mimi? Jamani. Pole mwanangu. Pole pole pole. Pole utasikia. Jikaze. Jikaze, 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 jikaze. Jikaze, jikaze. Jamani, yani wifi huyu si anakuja kunieleza. Shida basi jamani. Kazi. Jamani. Mkuta mganga mwenyewe tutamkuta itakuwaje labda. Odi.
Karibu mama.
Karibu tupo.
Asanteni jamani, na mgonjwa yuko hoi hapa. Sijui mtatusaidia. Yaani jikaze mwanangu.
Karibu, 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 karibu.
Jikaze mwanangu. Jikaze mwanangu. Ingia taratibu taratibu.
Aha.
Karibu. Karibu mama. Pole sana, pole sana.
Pole, jikaze.
Karibu mama.
Jikaze.
Jikaze mama.
Jikaze.
Jikaze. Mtolee nguo hiyo apate hewa.
Mganga, mganga. Apate hewa. Mganga, yani mtoto wangu yuko. Huyu mgonjwa nimeitwa. Huyu ni mtoto wa wifi yangu. Yaani ni shangazi yangu. Nimeitwa nikuta yuko hoi jamani. Msaidieni, msaidieni.
Aha, asante sana.
Yaani mganga naomba msaidie. Jamani msaidieni.
Atasaidia mama. Sawa mama. Ngoja tuangalie, mwambie mganga hapa.
Ana hali ngumu sana. Anaweza kunifia hapa.
Kuna huyo Sati.
Huyo Sadi wenzake amekuja mgonjwa.
Iza kansati. Ah, ile tagolo nsati ngene ndo ade sataki omwira.
Eti mama, sana sana anasema nini kinachomsumbua?
Tumbo, tumbo, tumbo baba yangu, tumbo, tumbo.
Tumbo, tumbo tu. Aha. Isa munda.
Tumbo. Mwambieni.
Na mundani.
Munda tu. Yaani munda tu. Mnako watu wa munda.
Uwo
Oleta kirono mwana huyo.
Nanole yangu.
Onole.
Sawa sawa.
Unagule
Nanole.
Mara
tuyo ya muli.
Sawa sawa de.
Jakusataga munda.
Nanole lu.
Sati sana nakubonaga.
Pole mama. Jamani. Ana hali ngumu.
Namonaga.
Mama naka.
Namonaga.
Chokoncha kisema ndela ntala kulila.
Eyo. Mwanike mwenye hapa.
Sati mwana.
Ili takla loge do magaje bogota. Todia nama nama.
Sawa sawa.
To magaje umunda wono mo. Aye.
Mama, mtoto anapona.
Ya kama ina go magaje mayu.
Anapona, hamna shida.
Opela kumwaniki.
Mu bugota.
Akatamu baba. Ah.
Mwana pona, mwana pona. Mwana pona, mwana pona, mwana pona.
Anapona.
Apone.
Anapona.
Tayari atapona.
Kakupela toho mayu.
Angalia dawa. Nako bukata.
Aye.
Salu insha.
Ah.
Utapona tu kichomi cha tumboni.
Nakanancharia. Nakanancharia.
Unavyoona kichomi.
Cha tumboni.
Ya tumbo mama.
Atapona tu. Atapona.
Nitashukuru, nitashukuru kama mtamsaidia.
Nambe kama hiyo.
Safi kabisa.
Nitashukuru.
Lete mkono mama.
Kwa mkono vizuri. Jamani, magonjwa mengine haya.
Ai, kawaida mama ya dunia ndo hivi.
Aha, safi kabisa.
Anatumiaje?
Yaani akinywa hapa hamna shida kabisa.
Anywe namna gani? Abugia au inakuwaje?
Ya kubugia tu.
Atumie kwa kubugia ili apone haraka haraka.
Ah. Hebu bugia, bugia.
Bugia. Bugia tu. Kwa sababu si tumbo una
Unajisikiaje? Nafuu? Hebu simama. Simama mama. Yo jamani, wifi yangu mimi. Tukionana naye sijui kama tutafanyaje sijui. Unajisikiaje vizuri sasa hivi?
Pole mama.
Asante baba zangu. Sijui mnaniambia shilingi ngapi kabla sijaondoka.
Yaani
Iya maya isema yo ndoho.
Ni hivi mama.
hatukusaidii.
Taku kunana katoho maya ise.
Yaani tumekusaidia tu kidogo.
Takusaidia katoho.
Aha.
Yaani hapa ni tiba ya bure.
Ya, asante sana.
Tiba ya bure.
Nashukuru.
Tunasaidia bure.
Jamani, endeleeni kuwasaidia
Yaani ukiona mtu yani wewe huna shida mama.
Wapelako mwanike.
Asante sana mama, nashukuru.
Anza kucheka, umeshapona.
Amepona mwanangu. Hata hivyo amecheka.
Asante sana, wasalimie huko.
Haya.
Karibu sana, karibu sana.
Haya, asanteni.
Solo sibagui mimi hata kiporo, nimeshawahi kupigwa ngongo solo, mke wa mtu kanitoa mikibiongo, kwa kweli moyo wangu ulipaga.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sipo. Shikamoo.
Yaani hata shikamoo yako sitaki. Yaani umeacha mtoto yuko hoi. Eh? Ulishia ulikuwa shambani, ulikuwa wapi?
Nilikuwa shamba wifi, hata sikujua kama alikuwa anauma.
Habari za watoto wameamkaje, wewe ndio unaondoka unaenda shamba?
Sikujua wifi, nilimwacha mzima.
Mzima?
Ndio.
Uzima gani alikuwa nao? Mtu yuko hoi. Alikorudia
Basi wifi, tukae tuongee.
Ese, mambo mengine kama sio dini. Yaani sijui wifi yangu.
Wifi, mtoto wangu ndio mtoto wa kwanza, mimi nashukuru tu ulivyomshughulikia.
Ulilofanya. Yaani nilikuwa nastahili nikupige mabao. Kwa msamaha wako dini tu inasaidia wifi yangu. Yaani mimi ningekufanya vibaya.
Mimi sina la kusema wifi yangu. Yaani hapo mimi mwenyewe nimeshuka, ndio maana umeona nimekuwa mpole.
Ni sawa, ninashukuru kwa upole wako ndio umekuponyesha.
Ndio.
Vinginevyo mimi sijui ningekuaje tu kabisa wifi yangu.
Usijali wifi.
Basi nisamee wifi yangu.
Tunasameheana wote, mimi ndio unisamee zaidi.
Haya.
Mama. Utanifanyia kitu gani kizuri ambacho sitakisahau?
Vingi. Nitakufanyia vingi.
Kama nini?
Kwanza nitakununulia gari zuri.
Mbona mama hana gari?
Mamako hana gari kwa sababu yeye simpendi kama ninavyokupenda wewe.
Akija kujua.
Hata akijua.
Hungi.
Bema. Tulikuwa tunapiga tu story.
Story gani? Mkao gani mliokaa na babako huo?
Tunapiga story tu mwanangu.
Story gani za mtu na babake za namna hii?
Ndugu yangu, maisha ya kisasa sasa hivi, kwa nini uteseke? Huyu si mwanangu, kwani kuna shida gani?
Mimi na wasiwasi.
Hapana mama, tulikuwa tunaongea vitu vizuri.
Yaani nina wasiwasi. Hapa mpumbavu mkubwa wewe.
Wanawake wa kizamani bwana. Ni hatari sana. Nasikitisha sana. Mwanamke unakuwa na wivu na mtoto wako. Mtoto si ni wa kwangu, nimemzaa mwenyewe. Kwani shida gani? Huyu mama Hungi naye wivu tu kwa mtoto wake. Wasiwasi, wasiwasi. Una wasiwasi unatoka wapi bwana? Wewe si mtoto wangu bwana.
Binti, una shida gani na mwanangu?
Nilikuwa nataka tu nimsalimie.
Umsalimie mwanangu kwa maana kuna ka story hapa. Hauna mawasiliano na mwanangu wewe?
Mawasiliano?
Yaani tuseme mahusiano. Viswahili vya ukubwa navyo matatizo.
Aha. Tuna mahusiano.
Mahusiano kama ya kivipi zaidi?
Sinataka tuoane.
Ya hapo hapo. Yaani hapo hapo ndio ishia. Umenielewa?
Kwa nini baba?
Yaani mimi mwanangu na wewe, yaani wewe kwangu ni kama mkosi. Kwanza kunguru ninga. Wewe sasa ndio unatakiwa, wewe nitakuua. Wewe kwanza utauawa.
Lakini kumbuka baba tunapendana.
Kupendana kwako sio na mwanangu. Huyu mwanangu, wewe mama kwanza kabila gani?
Nyaturu.
Nyaturu. Mimi sitenganishi kabila wala sibagui kabila, lakini wewe kwangu haufai.
Baba, lakini yeye kumbuka alinitafuta mwenyewe.
Mtoto wangu ataenda kuoa Sumbawanga.
Alinitafuta mwenyewe baba.
Mnavaa vibaya, mnakuja kukivaa leo hivi kitakatifu, lakini mtoni hauvai kitakatifu. Ndio maana mnawashawishi watoto wadogo.
Hapana baba, hapana baba, tunapendana, tunapendana baba.
Sasa mama, au nataka nikwambie Kifipa ndio utanisikia? Naona kwa vile Kinyaturu sijui na Kiingereza sikusoma, au nikwambie Kifipa ndio utanisikia? Mama wali utu mwanane wapulika.
Sielewi.
Unasikia?
Sielewi.
Sasa kama achana na mwanangu.
Mimi siwezi kuachana naye kwa sababu yeye mwenyewe ndo alinifuata na mimi nimemkubalia.
Sio kila ukitembea huku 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 mama, tutakuja nikuloge vibaya ufe. Ingawa mimi sio mchawi, ila Sumbawanga wachawi wanapatikana.
Basi mkataze mwanao aache kunifuata, yeye ndo ananifuatilia, ananipigia simu, basi mkataze hapo nitakuelewa.
Wewe mwanangu, mbona una kiburi inaonekana? Na kuomba uondoke kwangu.
Sina kiburi. Sina kiburi.
Na kuomba uondoke. Sasa nakuambia binti, toka hapa. Toka kabla sijakucharanga charanga.
Haya basi mkataze mwanao.
Toka, toka kabisa, toka.
Pipi Big Bomb mbili. Naomba na biskuti za chocolate. Naomba na juisi mbili. Niweke kwenye mfuko. Dada, nilikuwa naona Kuwa mchumba utanioa eti? Acha wenzetu.
Oi, my, naumia. Yeah. Chika, chika. Full boss. Oh, mpenzi wangu, kuwa na uvumilivu, manunga embe ni wengi, lengo lao kuvuruga tu. Oh, tamaa zao, lengo lao ni kuvunja tu, hawana upendo wa dhati, ni wagombanishe tu. Mpenzi wangu, tumetoka mbali, tumekumbana na mengi sana, umevuka milima na mabonde, leo vipi ushindwe tambalale? Hawa manunga embe wavimba macho anaswaga, vumilia kipenzi, ipo siku tutashinda tu.
Nini? Mbona unalia? Kuna nini bwana? Eh? Nani anakuzingua mwanangu? Eh? Mshikaji gani? Pole. Kuna nini? Anakuchukulia demu wako? Ah, mbona bado mdogo mjukuu wangu? Eh? Nani huyo? Hungi. Ah, Hungi ni mwanangu. Sasa fanya hivi. We nyamaza kwanza, ngoja ukue. Hungi kwa sababu ni mwanangu, utakuja kumuoa. Si ndio eh? Nyamaza bwana, usilie. Hungi wewe ukishakuwa tu utakuja kumuoa Hungi, utanipa mahari. Sawa? Eh, nyamaza bwana. Nyamaza, nyamaza mjukuu wangu. Nyamaza bwana, acha kulia. Haya. Ah. Ndio maana watu wanasema jamani, inawezekana kabisa mayai na kuku. Ah, lazima ule mayai pamoja na kuku wake.
Kwa nini baba?
Lakini inawezekana mayai kawa ni matamu zaidi kuliko kuku.
Kwa nini baba?
Unajua nini? Mwanangu, nakupenda sana. Kwa hiyo ndio maana mi naona tu bora mama yako aondoke, ubaki wewe mwanangu.
Kwa vile mimi mwenyewe nakupenda.
Unajua ehe. Nini mwanangu? Naomba hii iwe siri kubwa, kwa sababu ikigundulika mimi na uhusiano na wewe itakuwa ni balaa kwenye familia na kijiji. Kwa hiyo naomba iwe siri kubwa. Kuna vitu ambavyo mimi nitakufanyia, nitakununulia gari mwanangu. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa, mimi ndo baba yako, yaani niamini.
Hungi, njoo.
Be, kuna nini wewe?
We njoo.
Haya.
Usilie mpenzi wangu, yatakwisha tu, yatakwisha tu, yatakwisha tu, na mjini tutarudi tu. Usilie mpenzi wangu, usilie mpenzi wangu, yatakwisha tu, yatakwisha tu, yatakwisha tu, na mjini tutarudi tu. Wahenga walisema giza likizidi asubuhi yaja. Kwenye tunda jema zimejaa neema na nyingi faraja. Yapo mambo mengi walisema, ndiyo yanatupa njia njema. Tuvumiliane, tuheshimiane, tusameane, maisha yanakwenda mami. Ukimuona mwenye gari baby anavyoringa baby, ujue amesota baby. Kimwona mwenye nyumba baby anavyoringa baby, ujue amesota baby.
Yaani wewe Ungi upendagi kujistiri kwa nini? Unaona mwenzio kavaa vizuri, wewe kwa nini upendi hata kilemba ubaba?
Ungi, huu ni wakati wa kula. Unamwongelea ongelea Ungi wa nini? Jamani.
Mimi najuaga mama anipendi, ndio hivyo. Ni kweli dadangu, nitakuwa unajistiri vizuri.
Hayo acheni, tupate chakula cha mchana kwanza. Jamani, kuna nini?
Kweli baba.
Haya, bismillah.
Mama Ungi nawe.
Nasema bismillah jamani.
Hizi nyama nazo tamu kweli.
Pika ndio maana ukanipenda hichi.
Ah, kweli. Najitahidi.
Nini?
Nini? Hmm? Ndio kuna nini?
Labda hata anaweza kama mjamzito.
Ah, huyu awe na mimba?
Anaweza sana.
Anaitoa wapi?
Anazururaga mle.
Ah, hapana hapana. Unamuonea mtoto.
Sio kumuonea.
Nini sasa?
Ni ukweli tu.
Ah, huyu hana mimba huyu.
Pole dada, pole pole pole. Pole dada.
Ndio baba.
Nini? Hivi wewe hivi una mahusiano gani na yule binti?
Naangalia tu kidogo. Ah, baba.
Mahusiano gani na yule binti?
Yule mimi nampenda baba.
Nampenda baba.
Ndio nampenda. Nataka nimuoe.
Unampenda kivipi? Kwanza unataka?
Nataka nimuoe.
Rudia tena, unataka?
Nataka nimuoe baba.
Sasa ni hivi. Naomba usikilize. Kama mimi wewe ni mwanangu. Sitaki hata tufanye kikao, sijui tukakae, sijui kwenye masofa, sijui kwenye kigoda, sijui kwenye tofali. Kitu kilichopo yule binti hataolewa kwenye mji huu. Na kama utanichanganya naweza nikakujumlisha na mbwa mwenzio.
Hapana baba, mimi nimempenda, sio mbwa yule, ni mtu tu nimempenda.
Naomba urudie fikra. Kama unaamini mimi ni babako, biashara pale ishe.
Hapana. Hamna baba, mimi nimempenda ukweli.
Umpende usimpende, hautaoa yule. Inatakiwa ukaoe Sumbawanga ili na sisi wenyewe tuweze kujiinua, tujulikane Wafipa. Sio kwamba ninatenganisha kabila, hapana, niko kwenye msimamo. Sasa ukijitia mshenzi takuchanganya kwenye kafara. Maanake kuliko kukaa na mtoto mpumbavu, bora kukaa na jini linaleta hela.
Hamna baba. Hapana baba, yule mimi nimempenda ukweli.
Na huyu mbwa mwenzio, huyu mbwa mwenzio.
Huyu sio mbwa, ni rafiki yangu huyu. Ni rafiki huyu.
Kwanza hapa mnatakiwa vituko mshenzi wa hapa hivi. Hao washenzi wataacha nini?
Ife. Yaani haya alafu kumbe ni kipindi cha corona, ngoja tunawe kwanza ili tuanze kusalimiana na watu na kuendelea kupiga mbwa hawa. Wanataka kunichanganya. Hata kipindi cha corona unaweza ukafa ajili ya watoto wa shenzi, wanasababisha unaacha hata kunawa. Mbwa hawa ani hawa ai Kongo lokoso mbwa wakubwa hawa. Dunia hii mbaya sana. Unaweza ukazaa kijana, uzee msichana bamed. Kijana naye ndio hivi tena, mwana haramu, mwana halali, sijui ndio mwana mtukufu, balaa tupu. Ya Mungu mengi. Asante sana.
Soko ya nkenda ya zamuningo babutondogosa kwipandaga chandulugola lumweji mahona ye sugambago gwitule lya mulaga mwana lingiyali iye jisenange Gologolo mwangelela kumawe miro ise kumite kumikuye sarawe Ugwitemero lyawa lufumba
Hodi hodi mganga.
Karibu baba.
Ndio.
jihingwengwe
Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Kazi safi, habari.
Nzuri nzuri.
Karibu mzee.
Asante sana. Sasa mzee, naona nina haraka.
Ndio.
Kuna haka kamzigo tulikopatana na mheshimiwa mganga siku ile, nadhani nimekapitishia ili kazi yangu iende mule mule ninamohitaji kama nilivyokwambia.
Sawa sawa. Wewe hela milioni.
Wenihela mwiraga gwine
Lete baba. Lete baba. Lete baba.
Asante sana.
Asante sana.
chagalulu gete maboje gete maboje
Nenda mzee. Haraka haraka nenda. Kimbia. Asante sana baba. Milioni.
milioni sawa gete baba sawa baba gete itakiwa zitule gete baba.
Milioni. Milioni hii.
Ati sanyaga kwa majini.
Eh.
Eh?
Nigisi gete.
Eh. Kwa ina kata sa itotu buta isiki ya maswa isiki. Arunke nai.
Ah, mwangano mereda.
Ndio ndugu zangu, hapa nimekuja na bwana Kiswamanoni na bwana Ng'ombe Api na mama Salma hapa.
Naam.
Nimekuja hapa na kijana wangu mbele kwa mbele ili kuja kudhibitisha ili swala la kuambiwa kijana wangu kashampa binti wa bwana Maomia huyu mimba.
Sawa.
Ili swala limenipa mshangao mkubwa nyumbani kwangu.
Mimba?
Mimba. Unajifanya ujue wakati umefuga mimba hapa ndugu yangu.
Mwanangu ana mimba?
Ana mimba huyu, ana nusu mtoto huyu.
Hebu seme. Usiname iname hapa, uniambie vizuri, mimi shangazi yako niko hapa.
Ana nusu mtoto huyo.
Shangazi, naomba nisamehe.
Nikusamehe bibi? Yaani hili halisemeheki. Hebu taja aliyekupa mimba.
Yaani mimi nakaa kwa makini, nataka nimjue huyo.
Mama, naomba nisamehe.
Ananiharibia mfumo wa nyumbani kwangu.
Na watoto wa leo jamani. Wewe bado mtoto binti mzuri unasoma alafu unafanya mambo ya ajabu hivi. Kwa nini?
Unafikiri sasa hivi wanasoma, wanatafuta mimba tu. Yaani utaniambia shangazi, nakupenda lakini leo utanitambua.
Hiyo ndio taarifa iliyonikuta mimi.
Naomba nisamehe kwa hizi taarifa nitakazozitoa.
Ha?
Haya.
Sasa nataka niulize kitu kimoja. Huyu kijana umegundua gunduaje kusema kwamba huyu mtoto wa kike kweli ana mimba ya huyu?
Si nimeambiwa na kijana wangu, manake yeye anavyodai kampenda kwa moyo, na nilimwahidi kwamba huyu haujampenda kwa moyo, umempenda kwa mgongo. Sasa leo hii ndio tunyoshewe haya maneno. Manake na mimi mwenyewe roho yangu imekaa mguu pande.
Lakini wazee, kwa sababu tuko hapa, itabidi tupate hatua kwa hatua ili haya mambo yawe wazi sasa, kwa sababu wahusika wapo, tuwe na subira tusikilize ili ijulikane.
Hapa hata kwa kichula chula, lakini hatua iliyopo hapa ni ya mimba. Tupate uhakika wa hii mimba ni vipi?
Watu tunajaribu na kuangalia, mara nyingine pengine hata mama yake anaweza kumshirikisha binti wake.
Jamani, ukoo wetu sisi hakuna. Hii ni aibu kubwa sana.
Yaani swala hilo mimi kwangu halipo.
Linaweza kuwa
Halipo wifi.
Yaani wifi yangu mimi nikija kubainika wewe ndio ni mhusika. Sijui kama kitaiva.
Yaani wifi hamna.
Ngoja.
Mimi mwenyewe nasikitika kweli kuaibishwa kwenye familia yangu.
Mzazi, tunataka jibu hapa sisi tujue nini kinaendelea. Mbona umekaa kaa tu kama unaangalia?
Labda nalijua.
Eti baba, tuambie hapa nini kinaendelea mzee?
Naona analijua. Mbona umekaa kimya tu?
Tumekuja hapa kiusalama, lakini utasababisha hapa tuchanganye maneno.
Hebu na useme wewe. Yaani uniambie leo kitaeleweka. Ukoo wetu hatupo hivi. Sasa tunapenda dini.
Mama, tupe jibu.
Mimi sina jibu.
Tujakuja hapa sisi kuangalia TV, tumekuja kupata jibu ili turudi kwenye shughuli zingine.
Sina jibu baba, sina jibu baba. Sina majibu. Mimi mwenyewe natamani nijue ni nani huyo alioniharibia nyumba yangu.
Wifi utasema.
Haya mambo ya kila siku kisha tukikutana unanisogoa. Hey.
Wifi yangu utasema.
Sasa leo ni haya ya jibu.
Lakini mimi nilichokuwa najua atakuwa huyu. Kwa sababu misukosuko mingi
Na wewe sio kukaa tu hivi unakaa kama vile nini? Si uniambie, si penye moyo panapenda. Sema ukweli tuelewe.
Ndio nimempenda.
Sasa useme kwamba ni mimba yako. Tunahangaika hapa.
Sinatakiwa aseme ukweli.
Hapana, atakuwa aseme yeye, athibitishe.
Sikilizeni niwaambie.
Ongea haraka.
Ujauzito nilobeba sijapewa Masudi, ila muhusika.
Ongea vizuri.
Ni baba.
Yes. Oya, kijana wangu inuka. Nilikwambia wapulika. Chini ye. Tupita ngungunganda.
Kaka yangu umenipa aibu gani?
Walola sasa. Isi wino Walola.
Kaka unanipa aibu gani?
Ichaku mwino fwani.
Jamani.
Mkufa nacho.
Jamani.
Izo twapita.
Aibu gani hii umefanya hii?
Jamani.
Jamani.
Jamani, pole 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 pole.
Jamani.
Jamani, kaka nini umefanya?
Sisi tukaleta shida zaidi.
Aibu.
Pole pole.
Aibu.
Unaona mambo ya ajabu haya?